Mtazamaji, shukran tena za dhati kwa kuweza kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo, nikiwa na imani ya kwamba ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo. Karibu twende nalo hadi tamati. Kwa jina mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano baina ya mataifa ya Mashariki ya Afrika katika kushughulikia changamoto za usalama ili kuhimiza maendeleo. Naibu Rais ambaye alifungua rasmi kongamano la usalama baina ya mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki huko Mombasa, aliongeza kuwa eneo hili bado linakabiliwa na tishio la uhalifu ukiwemo ulanguzi wa binadamu hasa watoto, tatizo la mihadarati, ufisadi, ulanguzi wa pesa miongoni mwa maovu mengine. Huyu hapa Giverson Maina na mengi zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo amefungua kongamano la usalama wa Mashariki Cooperation jijini Mombasa, ambalo huwaleta pamoja maafisa wakuu wa ujasusi na usalama kutoka mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki. Naibu Rais alisema ushirikiano miongoni mwa mataifa ya kanda hii ni muhimu katika kutatua changamoto za usalama, hasa katika mataifa ambayo yanakabiliwa na mizozo ya ndani kwa ndani na vitisho vya ugaidi.
The changing landscape of security demands that we seek and enhance partnership networks beyond our borders. Indeed, security is a national, transnational, and international issue which must be tackled with corresponding interventions.
Huku akitoa wito kwa maafisa wakuu wa usalama kubadilishana habari za kijasusi, naibu rais alisema kuwa mapigano yanachochewa na masuala kadha yakiwemo biashara haramu ya silaha mipakani na itikadi kali za kidini. Aliongeza kuwa mataifa wanachama wa kanda hii yanapaswa kuwekeza katika teknolojia kwa vile uhalifu umeimarishwa na kupelekwa katika viwango vya juu na kutatiza mifumo vya awali ya kukabiliana nao.
While more resources are required in integration of artificial intelligence into security operations, we have no option but to invest for better outcomes. With advancing technology, we must be armed with highly innovative infrastructure for tracing, tracking and monitoring potential threats for early elimination and prevention.
As our collective security is only as strong as the weakest link in our region, in our regional chain. Hence, the challenges we face demand a collective response from us.
Alisema iwapo suala hilo halitashughulikiwa ipasavyo, changamoto za usalama zitazidi kutishia ustawi wa mataifa mbalimbali na kutatiza ukuaji wa kiuchumi na kijamii barani Afrika.
Africa is without doubt the continent of the 21st century. But insecurity, if not strategically and decisively tackled, may derail the vision of transforming the lives of our people.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.